There's going to be a by-election for Kibwezi East that has been confirmed by a court sitting in Machakos. Details coming on in this bulletin. Welcome to the program. Now, the High Court has nullified the election of Kibwezi East parliamentarian Patrick Musimba, ordering for a by-election in the constituency. High Court Judge David Majanja, sitting in Machakos, ruled to have the mini-poll as opposed to declaring the petitioner, in this case Kalembe Ndile, as winner. The vote recount conducted during the petition proceedings indicated Kalembe had won the seat, garnering 16,891 votes, ahead of Musimba's 16,773 votes. Now, in the March 4th election, the Independent Electoral and Boundaries Commission had declared Musimba winner with 17,196 votes against Kalembe's 16,976. Kalembe, through his lawyers, though his lawyers were opposed to a by-election and sought to the court to declare him the Kibwezi East MP. Nonetheless, Musimba becomes the second parliamentarian to lose his seat after Wiper candidate in Matungulu constituency lost his petition.
He has not eaten. He was under pressure as if I was supposed to buy food. Na ilikuwa hapa hapa. So hiyo yote ilisemwa hapa. Na hiyo yote hakusema chochote hiyo. Kwa hivyo tunasubiri na sisi unajua kwa sababu koti ishamaliza kazi yake, sisi pia tuna uhuru wa kucriticize mahali tunaona imeenda kombo. Kwa maoni yangu hii judgment kulingana na matarajio yetu haikuwa hii. Haina haja tena kurudi tena tuende kule kwa uchaguzi, tulete kotini, tumwage, nishinde, alafu tena tuambiwe turudi tena. Tutarudi tena na turudi hapa tena. Wakiiba tena ni kurudi hapa hapa. Tuje tumwage tena. Tukimwaga tena nishinde tena. Alafu tena aturudishe tena kule. Tutafanya hivyo miaka 5.